Dada, yaani nimechoka. Mimba gani sijifungui dada, inaenda mwezi wa 10 sasa. Eh? Nimechoka dada yangu, hata sijui nafanyaje.
Hapana, kwa kweli nimechoka.
Pole mdogo wangu, huo ndio ukubwa. Pole. Dada, kila siku eh? Miezi inazidi kukatika, sijifungui. Kweli jamani.
Lakini ili swala ungemshirikisha mwenzio, maana inawezekana hata kama mambo ya Kiswahili. Unajua mtaani kwetu mdogo wangu.
Inawezekana ikawa kweli, lakini dada, mpaka niongee naye mwenzangu, atakapokubali mimi ndio nitafanya, lakini siwezi kufanya mwenyewe.
Jitahidi kuongea naye mkacheki, maana hii hali sio ya kawaida.
Nimechoka dada, yaani nimechoka. Yaani hata unionee huruma hali hii kweli.
Ndio ukubwa huo, jikaze.
Hapana, kwa kweli. Hata hao wenyewe nazo hata hawakuwa hivi. Basi ndio unachoka.
Unayamaliza wewe.
Amna, sasa ndo matatizo yameshatokea, nitafanyaje? Eh? Nimechoka.
Yataisha.
Sio kwa kuisha haraka haraka. Mpaka najiona, yaani najiogopa nikitembea barabarani sijui nakuwaje. Maana ushakuwa mzigo, unajua ni mzigo. Umenielemea. Hangaika, hangaika mdogo wangu.
Maana mimi nishachoka, hayo maembe unayamaliza gengeni kutwa. Maembe nishachoka. Ila nakuonea huruma.
Lazima unionee huruma. Hii hali sio mchezo.
Pole mdogo wangu.
Nimechoka dada, wewe acha.
Pole. Hata kama umechoka leo ukapike, maana mwenzio hayupo.
Dada, basi kuwa na huruma. Sasa na hii hali jamani, kweli naweza kukaa tu nikaenda nikapika kweli? Usifanye hivyo.
Michael.
Karibu. Mambo.
Poa vipi?
Poa.
Una kashata?
Eh.
Naomba mbili. Asante.
Haya, poa.
Mzee Kama kawaida.
Kazi vipi? Poa, niambie. Kama kawaida.
Sasa nakuja mwanangu, nakuja.
Haya, poa.
Patricia. Sio basi. Patricia, subiri basi. Nikwambie kitu basi. Samahani Patricia. Tena samahani sana kwa kukusumbua. Pale dukani nilipotoka tu, nimetoka nimebaba Patricia katoka, na nilivyokuona tu nikamwona nikufuatilie. Lakini kwa kweli muda nilikuwa nakufukuzia sana sana, nilikuwa nakufukuzia kweli kweli. Lakini sikupata wasaa tu wa kuongea na wewe, kwa sababu mbali na wasaa mimi sisi tuliozaliwa midomo zetu kuongea kwetu ni mtihani kumwambia mwanamke nakupenda. Ila nisizunguke sana nikaonekana nazunguka mbuyu, hapana. Patricia, nimekusimamisha hapa, nilikwambia neno langu kwamba nakupenda, nakupenda sana, nahitaji uwe wangu, nahitaji uwe karibu na moyo wangu, nahitaji uwe mkea wangu, nahitaji uwe mhudumu wangu kwenye moyo wangu.
Utaniweza?
Ndio, nitakuweza.
Umenipendea nini bwana?
Mimi nimekupendea mwanya, nimekupendea urefu, nimekupendea upole, pamoja na kila kitu ulichokuwa nacho kwa ujumla, pamoja na ulivyo hivi.
Masharti yangu utayaweza?
Sina shida mimi, wewe niambie chochote nitakusikiliza.
Huduma tu.
Kwangu hilo halina tabu. Patricia, labda nikwambie kitu kimoja, mimi kwenye kuhudumia sina tabu.
Mimi
Sio huduma unazozijua wewe kwamba labda sijui labda babishi sijui labda pipi sijui nini. Kodi baba. Mavazi, malazi na vitu vingine.
Patricia. Mimi nimemhudumia mwanamke kwa tumejuana mwanamke kwa kutumia njia ya simu Mbeya. Mwanamke yule nimemhudumia kuanzia, yani kuanzia yeye mpaka familia yake. Nimemhudumia mwanzo mwisho. Haki ya Mungu nakwambia. Sasa Msele tunaonana hivi ana kwa ana. Nishindwe kukuhudumia wewe? Ah, hapana, mimi nakupenda, nakupenda, nakupenda sana. Swala la huduma niachie mimi. Kodi, chakula, malazi, nini nini. Ni mimi hapa.
Sawa.
Nashukuru. Nakushukuru sana.
Haya.
Uwe makini na moyo wangu tu. Mimi nakupenda sana ingawa mimi ni mume wa mtu. Mimi nimeoa na mke wangu yupo kwenye ndoa na bado nipo kwenye ndoa. Ila nakupenda, nakupenda, nataka uwe wangu. Kwa mawili, uwe mke wa pili au uwe kidumu, lakini nakupenda.
Mi huduma tu, kama huduma haipo mi sijali.
Ila usihofu, yani usihofu. Mimi niko swala huduma. Mimi napenda sana kutoa hela kwa mwanamke. Yaani mwanamke yeye ndo asinipende, lakini mimi natoa hela. Mimi kwenye swala kutoa hela, Patricia, mimi sina tatizo. Mimi nishaye kumhudumia mwanamke yuko mkoani kwa kutumia simu tu, nahudumia tu, natuma tu. Kajenga nyumba mkoani kwa kutumia simu tu. Sijai kuonana naye hata siku moja. Sasa Msee na kuonana na tunaonana hivi. Ah, na ina tatizo hiyo. Haya basi. Haya, baadaye. Haya. Haya.
Wewe Mabwende.
Sasa mambo gani kupigana wakati tumelala? Mimi nimewakataza nini watu wakiwa wamelala usimpige mtu. Mtu akilala ukimpiga hivyo unamshtua, akili inaenda mbali.
Umeona sasa saa ngapi?
Saa 7:30.
7:30 mpaka sasa hivi nishakula, sio?
Unataka mimi nile saa ngapi? Saa 10, nile saa 9 na hali hii kweli mimi naweza kuvumilia njaa? Wewe ungeweza, ungekuwa na hali hii.
Mimi nakwambiaje? Tangu niko ndani nimekwambia nasubiri miamala yangu. Kuna watu wameniambia kwamba watanitumia hela kupitia njia ya simu.
Mabwende, tuachane na hayo. Mabwende, hivi unafikiriaje hili swala eh? Mpaka leo mwezi wa 10 kujifungua sijifungui mume wangu, mpaka leo unafikiriaje kuhusu hili swala mume wangu? Umekaa kimya tu kweli? Kuongea tu swala hilo unashindwa unifuatilize kwa nini?
Yaani kila siku nakwambia hivyo hivyo. Mimi tatizo la tukiongea jambo moja tulimalize. Mimi nakwambia ile swala liache. Wewe leo na usingizi, naomba nilale.
Wewe hebu amka hapa, mimi nikiongea nawe naomba unisikilize. Mabwende, mbona tunabishana bishana eh?
Kukulala hapo na wanafaidi, si ndio hivyo?
Sio kulala hapa, mimi naongea swala la muhimu, wewe unajifanya usingizi sana. Kwa hiyo hichi sio muhimu, muhimu usingizi, si ndio?
Sasa usingizi unanipatia mimi hela tukale. Usingizi unanipatia mimi hela tukale sasa.
Kwa hiyo ukilala hapo utapata hiyo hela.
Ndio. Sasa nikalale ndani.
Mabwende, mbona tunapenda kubishana bishana hivi lakini? Sasa mimi naongea na wewe.
Faidika wewe.
Huyu mwanaume ni muumbwaji jamani, lakini kila atakapoliweka aliwekeki, kila atakapomwambia ambiliki. Alafu ndo nampenda kuliko mwanaume mwingine jamani. Kila ninavyoambiwa sisikii kwa sababu ya Mabwende, Mabwende, Mabwende. Nachoka akili yangu jamani. Mwanaume gani hata haeleweki. Kila siku yeye. Ah.
Kutwanga nalesanga lero we mwana na kwitanga Ujege kwa muganga, twende tukaepushe majanga. Kutwanga na resanga rero, we mwana na kuitanga. Ujege kwa muganga, twende tukaepushe majanga. Kutwanga na resanga rero, we mwana na kuitanga. Ujege kwa muganga, twende tukaepushe majanga. Binadamu, binadamu, binadamu ni wabaya sana, wamekufunga. Binadamu soa.
Sawa ile baba.
Ila nitawaagiza kitu kimoja,
Sawa.
kama sio vimoja, viwili au vitatu, na hivi inabidi ulete. Hii ni lazima, ili mradi mke wako ajifungue salama.
Sawa, haina tabu, haina tabu. Tabu.
Inabidi utafute kimvuli cha simba aliyonuna,
Nitavipata mimi. Hivyo nitavipata.
sawa sawa. Kingine inabidi mtafute kondoo shoga.
Mimi nipo kwa mtundu. Hivyo mganga, nitavipata mimi sina shida. Na kuna shida siku zote napata mganga.
Naam.
Na sisi tumekuja utuague.
Naam.
Kwa mimi nitavipata hivi, mimi sina shida mimi.
Naam. Naam.
Mimi nitavipata, mimi mtundu. Mimi mganga, mimi mtundu, mimi nimezaliwa mimi naendesha malingi, mimi mtundu. Mimi nitavipata.
Naam. Mkileta hivyo vitu hapa, kazi yenu itakwenda kwa salama usalimeni.
Mimi nimekuelewa vizuri baba. Nimekuelewa vizuri kwa sababu yaani mpaka upofikia hapo au watu wanaotunania hao.
Na
Nimekuelewa.
leo nitampa dawa,
Sawa.
ila mkileta hivyo vitu tutakuja kufanya shughuli mzima ili mkiwa ajifungue salama.
Amina.
Hii ni ya kukoga.
Sawa.
Dawa hii unamchanganya katika maji yaliyokuwa vuguvugu, ila asikoge chooni.
Haina tabu, haina tabu.
Si kwa maneno vizuri,
Nimekuelewa mganga.
umkogesha akiwa na kanga moja,
Haina tabu, mke wangu.
mengine yatafuata.
Sawa, tunashukuru. Kwa labda sawa.
Sawa sawa. Naam, kuna swali?
Mpe basi kile kiasi. Mpe kile kiasi.
Weka hapa. Kifungua mkoba wanaita.
Sasa wewe hela. Njaa inaniuma. Nimekunywa maji mpaka nasikia kichefuchefu.
Sasa ile tumempa mganga pale. Wewe umesema bwana mpe hela mganga. Sasa hivi unasikia njaa. Si ungesema pale pale kwa mganga kwa majani ya kuuma, tusingetoa hela.
Sasa mume wangu nao umeshindwa hata kuficha hata kidogo, nao ukatoa yote na kuangalia tu.
Sasa shilingi 3000 hiyo. 3000 sisi tungepata mkaa, tungepata unga, tungepata na samaki pale kwa bwana Mwinjuma. Yangu mimi.
Mbona unapiga mahesabu kama kweli ndo tunakula?
Tungekula ile. Sisi tungerudi, sisi tungekula vizuri. Mkaa no kibaba. Tungepata mafuta. Achana na mafuta, tungepata hata unga. Tungepata nani? Wewe unataka matatizo. Yule mganga sisi angetufanyia hata free boti. Tungetibiwa pale fresh. Sasa wewe rafiki yangu wewe hapo hapo naambia mpe. Sasa mimi nafanyaje? Si lazima nimpe hela.
Mimi ndo nimesema ukia kibao mimi.
Basi aishe.
Wote wanatuloga. Mtu yaani wachawi watu wanafikiria vipi? Wewe mtu una shilingi 3000. Alafu mtu anakuloga umomo akuongezee matatizo umo. Sasa si hila hiyo. Chuki binafsi hiyo. Sasa tuna shilingi 3000, tungekuwa na milioni 1 sisi. Tungekuwa tuna mapunye ambako kwenye michwa. Matatizo mengi, matatizo yanatuandama sisi. Natoka tatizo hili naingia tatizo hili. Haya, umesikia kwamba binadamu watu wa karibu. Hao watu wa karibu sisi tunawajua. Na tunawaambia tutajie watu wa karibu, hataki kusema.
Mbangu leo anapenda kuongea sana ujue.
Inauma.
Meza ume mjai kwa meza mate.
Mezea maji haya.
Mimi nini nianguke ngili hapo.
Sasa mume wangu unalalamika sana.
Mimi lazima nilalamike. Wewe tumeenda sisi, mganga anatuambia kwamba tumelogwa, aliotuloga ni ndugu, tena watu wa karibu, binadamu hao. Hao hao ndo mimi hapa nina shilingi 3000, 3000 tuje turudi huku tule kwa mke wangu, 3000 tunampa mganga. Sasa hiyo tunafanya nini? Tunatuanga maji kwenye kinu. Tuna matatizo tunajitia, tukipata vidonda vya tumbo.
Ongea ukanyamaza.
Na binadamu si wakoje rafiki yangu. Hai binadamu hawariziki. Ule tumbo tu, haya tumbo sawa. Unatupa siki, unatupa shida sisi.
Unamwambia nani sasa? Tumbo nani?
Mimi naniuma. Mimi hakuna kitu kipenda kama hicho.
Mume wangu.
Hizi ila.
Sasa unaniambia mimi au unaongea na nani?
Mimi nazungumza kwa sababu inauma. Shamira inauma ujue. Sisi hapa, sisi tunatakiwa tujenge familia. Au unapata hela unapeleka kwa mganga, unapata hela unapeleka kwa wewe, unajenga muda gani? Sasa sisi ndio tunaenda kumjengea mganga nyumba sisi.
Basi baba.
Fanya sasa unywe maji hayo ulale na unani ukapumzike ndani.
Nimekunywa maji mpaka yamefika pale mume wangu eh. Wewe unataka mimi nitapike nyongo saa hizi? Mimi sinywi tena maji.
Na sio unaingia na maji ndani. Wewe unalala hapa. Yaani kama unataka kwenda kulala, kama unataka kulala nikulete mkeka ulale, sio unalala kwenye udongo. Sio umenielewa vizuri? Ah.
Mimi nimechoka, nakwambia napunga upepo.
Wewe utasema hivyo hivyo, juzi ulisema hivyo unapunga upepo umelala mpaka saa 4 usiku. Watu mbwa wanakutambaa, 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 wanakuzunguka mbwa. Sasa rafiki yangu umekuwa kama nyama ya ng'ombe, rafiki yangu anakuzunguka kuzunguka.
Wewe hata ukosi la kuongea kila saa unagubu. Haya, sawa.
Kaka vipi?
Ah, poa vipi?
Safi, mbona umetulia hivyo?
Unajua jua kali nini, nimetulia nasikilizia. Sema nini? Weka mizigo yako afu njoo kwanza, kuna kitu nataka tuzungumze. Mbona umechelewa sokoni sana?
Mimi mpaka nachoka masaa ukianza kufika huko watu wamejaa kibao, uanze kusimama mpaka zamu yako inapofika hoi.
Jua kali sana. Pole sana dada.
Asante. Vipi kuna nini?
Ah, dadangu mimi nimekuita hapa nataka tuzungumze kidogo. Tuelewane kidogo. Hivi kuhusu swala la huyu ndugu yetu. Hivi ule ujauzito unauchukuliaje?
Mimi hata sielewi, maana naona siku zinazidi kwenda lakini kujifungua bado hata sielewi kiukweli.
Labda mimi nikuulize swali dada. Kwa taratibu zenu mtu huwa anatakiwa ajifungue akiwa na miezi mingapi?
Miezi 9. Miezi 9 ndo kawaida, ila anaweza kawahi ama akachelewa. Lakini ya dada imezidi.
Sawa. Alafu hili swala mimi silielewi elewi unajua. Alafu kinachomtia mashaka zaidi, huyu mtu wake mwenye yaani simuelewi.
Yaani shemeji ndo kichefuchefu kabisa. Kichefuchefu. Yaani mimi ndo sitaki hata umzungumzie, maana anaona kama sisi ndo kila kitu kwake. Naona sijui ameshukuru hivi tulivyo wote kwa pamoja.
Na nyinyi ndio mwangaliege. Maana mimi nikiongea mnaniona naongea sana unajua, alafu mnaona nawachunga sana. Muona matatizo yale ndugu yako. Sasa tunafanya jalafu kibaya zaidi, huyo mume mwenyewe haeleweki. Yaani yupo yupo tu, yupo tu, haeleweki, yupo yupo tu.
Lakini kaka, hii hali sio ya kawaida. Hapa hamna kweli mambo ya ujanja ujanja wenzetu. Unaenda wapi?
Ah, mimi naenda hivi kwa sema angalieni mambo yenu. Kaa na ndugu yako. Kaa zungumza naye vizuri.
Au kwa nini tusiende kwa mganga?
Tunaongea tukirudi.
Mume wangu.
Yangu ni Mswahili sana. Tena Mswahili kwa kweli. Tunaagiana ndani, tuagiane nje. Sasa si unanisumbua, afu mimi nachelewa kwenye mianjo yangu.
Lakini mume wangu, mimi nilikuwa naulizia kuhusu hili swala.
Kwani mimi nilivyokuambia kwamba hili swala lipo kwenye kichwa changu, nimekwambia nitalifanyia kazi uelewe. Nimekwambia tutalifanyia kazi, tutalifanyia kazi. Kila muda nakwambia wewe kwamba hili swala nitalifanyia kazi uelewi. Wewe ni mtu gani ambaye usielewe?
Mume wangu, nisipokuuliza wewe nikamuulize nani kuhusu hili swala? Na ndio maana mimi kila siku nahangaika nikuulize kwa sababu mimi nateseka, nimechoka na hii hali. Kwani mimi napenda kuwa nakusumbua? Sipendi, lakini hii hali imeshanichosha na ndio maana nakusumbua mume wangu.
Nitalifanyia kazi.
Mume wangu.
Wenyewe. Patisha. Kwema. Patisha. Ah, toka nje bwana, abi yuko ndani.
Baby, poa mzima. Nimekumisi.
Kumbe umekuja kweli eh?
Hoja masiara.
Penda wewe. Karibu basi ndani.
Haya mambo kwa mke wangu nakosa kabisa. Kweli maskini? Haya mambo. Ah, kwa mke wangu nakosa, ndio maana nakuthamini wewe mtoto wewe.
Shati mbona lipo hivi? Umetoka wapi kwani?
Kwa mke wangu nyumbani.
Sasa mbona hajakunyoshea shati chafu namna hii kwani lakini?
Ndio maana nakwambia mimi mke wa mtu nakupenda. Na umekubali yote, basi wewe yote utatekeleza kama mke wa pili.
Achana nayo ni wewe mimi. Karibu kwanza ndani. Tukogelee ndani.
Ndani? Unaniingizaje ndani? Unaniingizaje ndani afu kuna viatu vya kiume?
Vitu ni jirani hivyo kwa kunajua hapo ndo kaja kuanika.
Jirani sio kampanga njama, mimi nikaenda ndani nikapaka mafuta.
Baby naye nini mbona maneno makubwa hayo?
Maneno makubwa nyinyi na dogo nyinyi. Naingia ndani napaka mafuta afu matangazo kwenye maredio na ma TV. Instagram ndio usiseme, Facebook mama yangu. Kila kona picha zangu mimi.
Basi mbona watu tunamalizia nje?
Tena taka. Unajua mtu mwingine hivi.
Vipi sister?
Shwari.
Kama kawa. Wazee wako wapi?
Sijajua ila umo ndani hujawaona?
Nimepita huko sijaona nini.
Itakuwa wametoka. Mimi hata sijajua. Mimi nimekuwa nje hapa muda mrefu.
Ule mpangaji wa chumba cha kati yupo katoka.
Sijamuona, nimekaa muda mrefu sijamuona akitoka.
Hivi jua hilo swala lako, mimi nataka tuzungumzie jua hilo swala lako.
Kuhusu hii issue niliongea na dada. Na dada akanishauri twende kwa mtaalamu. Kwa hiyo tukawa tumeenda kule kwa mtaalamu, akawa ametuagiza agiza vitu fulani. Kwa hiyo nasubiri endapo tukivipata hivyo vitu niende, akaniambia kwamba imefungwa, niende nikafunguliwe.
Sawa, sasa nataka niongee kidogo na wewe tuzungumze, sawa eh? Kama familia. Hivi ushajaribu kufanya au kuzungumza na huyo Sandali juu ya huo ujauzito?
Kakaangu, kwenye jambo la maana usimshirikishe sana mume wangu, maana atakutoa kwenye reli.
Unajua haya matatizo haya yote haya yanasababisha huyo Mangwenda, sijui nani huyo mpumbavu mwenzio huyo. Huyo ndo anasababisha matatizo kwa sababu yeye amekupa ujauzito. Alafu isitoshe ujauzito na miezi 10. Mpaka sasa hivi haoneshi ushirikiano wote. Haya.
Mtoto wewe.
Kesha.
Mtoto wewe.
Kama umetekenywa.
Yaani vibaya mno. Hakisha. Hapana. Wewe ni mwanamke sasa.
Oh, kweli?
Wewe uko nyumbani kifurugobe? Hapana.
Kweli. Sasa nini hapa? Bawasini.
Yaani hapo kuna baba yake nimekumbuka nini? Maji ya kuoga umeweka njegere. Patisha maji ya kuoga wewe kweli unaweka njegere rafiki yangu wewe. Maji matamu yale. Haki ya Mungu maji matamu kweli kweli. Sasa njegere kwa mke wangu anaweka kwenye pilau eti. Si mshamba huo. Patisha.
Niambie basi baby.
Ni bwana. Sina cha kukwambia zaidi na kwamba nakupenda.
Nakupenda pia.
Yaani wewe ni mwanamke. Sasa kwa hili ninaloliongea hapa, wewe ndio inakuhusu.
Kweli.
Haki ya Mungu nakwambia.
Baby, sasa unaondoka unarudi saa ngapi?
Hapa bwana, mimi naenda nafikiri kesho.
Kesho na mimi sitaki.
Unatakaje?
Nitarudi leo na kesho ya leo.
Sasa na mke wangu kule.
Si unaniambia naenda msibani tu.
Msibani. Hapana, rafiki zangu wanajua wote. Nikimwambia rafiki yangu kaka, hata hawezi kunielewa kwa sababu rafiki zangu wote wanajua. Labda nimwambieje hiyo?
Rafiki yangu mmoja anaitwa Tariki Kilakala wa Mbagala. Tariki Kilakala wa Mbagala yule si hajaoa, bachelor yule. Kwa hiyo nitamsingizia kwamba naoa.
Atakubali.
Hawezi kukataa. Mke wangu mimi kwenye mambo ya harusi. Ah, nakubali kwa sababu mimi sinyekendaga kwenye harusi kule. Usiku nabeba nani, masontoji aliyobaki yale, nabeba na vinywaji naweka kwenye chupa kubwa hivi ya maji ya nani, nakuja tunakunywa usiku. Ile chupa nachanganya au golo, humo mnachanganyaga humo kwa mkufu na
Hiyo vitu vidogo anapenda.
vibaya mno. Si mimba ile.
Vitu vidogo tu.
Kwa wala usijali.
Penda wewe.
Mimi nakupenda pia.
Penda baby.
Sema usikii. Ah, na mimi. Asante.
Asante.
Ah, Patisha wewe.
Basi nenda bibi.
Haya, mimi na sema hii mambo ya kuweka maji kwenye maji, njegere kwenye maji. Ah, ile hapana.
Nitakubadilishia sasa hivi kwa
Utanifanya kutwa nzima shida na wewe tu. Nakupenda Patisha.
Nakupenda pia. Bye baby.
Haya, amina. Okay, bye bye. Ah.
Nitaka
Ndio nisuke tena zijaijaya.
na wewe tena.
Sasa nimalize tu hapa hapa.
Vipi da Shamila jambo?
Huko ndani ya jengo.
Hajajifungua tu bado.
Anikuta tu majoe. Bado.
Unaenda mwezi wa 11 ujue.
Najua ndio tena sasa tafanyaje? Nasubiri tu.
Wewe. Nini shida?
Ndugu yangu hata sijui. Tunachobaki sisi hapa ni kuomba tu dua, tunasubiri tu Mwenyezi Mungu atende miujiza yake basi. Maana kila ukifikiria nitafanya nini hakuna. Na mimi ndo kama nakwambia tena ndio mdogo naona sio anaficha ficha mambo mengine.
Na shemeji naye.
Yaani habari za shemeji ndo sitaki hata usizungumzie. Ananitibua, amenitoka, yani amenitia niwe, yani amenifanya niwe na roho ngumu.
Usiseme hivyo shoga yangu.
We, yani kaniambia yangu yule. Ningeshaniua.
Umefikia huko tena wewe.
Hivi kuna mtu anayependa dada yake apitie hali ile kweli? Kuna mtu anayependa ukawa na tumbo tu siku siku zote?
Hata hicho ndicho kinachoshangaza.
Mtu ajulikani leo au kesho akapata nafuu lini? Wewe acha.
Sema mwenzangu, kwa upande mwingine wanaume hawa shoga yangu hawa. Tuwe makini nao.
Wanaume hawalipi. Ndio hivyo sasa tunajifunza.
Funzo kupitia tena wewe mwenzangu, shoga yangu, funzo lipo ndani kwako, yani kwenu kabisa mwenyewe.
Yaani mimi mwanaume sitaki kusikia kabisa habari za wanaume. Ninawachukia. Yaani naona mambo yanayotokea hapa katika familia yangu. Naona wanaume wote wako hivyo wote duniani. Yaani duniani ni wanawake hao.
Baba mmoja mama mmoja.
Mtu kila siku haendelei. Basi akirudi angalau hata anarudi na mtu napata hata faraja familia hakuna. Yaani kaa ongeza tu wivu katika familia yetu basi.
Funzo hiyo shoga yangu, funzo.
Mbona sitaki akae nyumbani mwenyewe basi.
Na nikija hapa kumwangalia tu Shami.
Sasa tuangalie tu hali yake itaenda tu tusubiri date 3. Mwezi huu unaenda 11. Sasa tuangalie basi. Tunaendelea kuomba dua.
Sasa inasikitisha.
Mwenzetu vipi, mbona uko hapa? Kumbe muda wote nakutafuta uko hapa.
Ah, dada, nimekaa hapa kuna vitu vinaniumiza sana kichwa. Unajua nakaa nafikiria juu ya matatizo ya dada yetu. Lakini pia kikubwa zaidi kinachoniumiza kichwa namfikiria huyu Mwambwende. Hivi Mwambwende ana maana gani kutuletea si matatizo kwenye familia hapo na tuachia matatizo?
Kusema kweli, swala mimi linaniumiza sana kichwa. Hali ya Shamila kwa kweli inanitesa.
Lakini mimi naona huyu Mwambwende anataka kuichezea hii familia. Mwambwende kama kumwacha huyu binti hataki, na kama kuandika talaka Mwambwende hawezi. Haki ya Mungu, mimi dada nitaandika talaka na nitampatia Mwambwende, na nikimwona hanielewi Mwambwende nitakumtia, yaani nitafanya vibaya. Nasikia anatuletea matatizo hapo sisi atuache. Huu ni ujinga. Sijui neno dada. Kinaniuma sana.
Sawa, unaweza kumwandikia talaka. Lakini vipi kuhusu Shamila? Maana Shamila hasikii, yani yeye na Mabwende, Mabwende na yeye. Hasikii la mpiga kengele kanisani wala la mnadi sana msikitini. Yaani yeye na Mabwende tusema wamekaa mfumo mmoja wa uzazi.
Labda nikutoe wasiwasi kuhusu Shamila. Kama naye akili zake zitakuwa kama Mambwende, haki ya Mungu mimi niko lazima nipate na hata kama hawezi. Kwa sababu mimi siwezi kukumbatia misumari. Yaani siwezi ninawalaza kunijitushe gunia la misumari. Hizi akili kweli dada? Hivi jamii iliyotuzunguka humu inatuchukuliaje sisi? Hata marehemu mamangu alikolala ananifikiriaje? Mbwende nitamnyoosha na atanyooka. Haki ya Mungu. Labda sio kwa familia hii.
Sawa, wewe ndo mtoto wa kiume ndani ya moyo unachotaka mwenyewe.
Na ndio mwambiwage mpumue mnasikia. Ndio kumfanyia matatizo ya Mungu basi ungetoa watoto wa kiume napata taabu mimi.
Nikwambie kitu Patricia. Yaani kitu ambacho najivunia kwanza ile siku ambayo na kuona huwezi amini, mpaka nikikuona hivi akili naruka wewe.
Kweli.
Mpaka nikaulizia jamani wewe unaitwa nani Patricia? Nikaanza kukufukuzia. Kweli.
Au kanisani.
Hatimaye nimekupata.
Umepambana.
Nimepambana na hali yangu tena sana. Na ninachojivunia kingine ni pale wewe ninapojivunia kingine kwamba wewe unajua mahaba. Hilo tu ndo kwangu nafarijika sana. Tena nafurahi. Tena nakupenda sana Patricia. Tena nakupenda sana sana sana. Mapenzi
Baby, nikuulize kitu.
wewe niulize wala mimi hatushindwani. Yaani wewe tukishindwana na sasa gari linakosa dereva na gari la abiria. Niambie.
Nikwambie, utanioa lini?
Ai, niambie. Hilo swala lipo kwenye mchakato. Kwa sababu jana nilitaka nikwambie, nikasema hapana, nahisi kama bado nitawahi. Mahusiano kwanza kwenye ndoa panahitajika muwe na mahusiano alafu ndio ije ndoa. Hebu nimwache kwanza tutumikie mahusiano alafu tuje kwenye ndoa. Lakini kumbe bado mwenzangu na wazo hilo, mimi nina mpango wa kukuoa. Nina mpango wa kukuoa kabisa.
Sawa, kwani mpaka sasa hivi pesa ya ndoa
Sasa hivi mpaka sasa hivi nimefikisha 50,000. Unajua mbona unagumu?
ndogo.
Sio ndogo. Kwa sababu wewe fikiria, kwa kila siku naweka 5,000. Wewe fikiria, kwa kila siku naweka 5,000. 5,000 kwa mwezi ni shilingi 30,000, 50,000.
Sasa 5,000 ndio 50,000 kwa mwezi.
Shilingi ngapi?
Inakuwa kama 150,000.
Wewe hesabu yako nayo mbaya.
Mimi nimesoma mwezi mpaka nimefukuzwa shule.
Mimi nikwambie kitu, kwa hela nilizoziweka hapo, nilizozihifadhi hapo na mpango ni yani kwa sababu nataka niitishe mashehe, mawalii, niitishe washenga, niitishe ndugu, yani kwenye shughuli yangu watu wale mpaka wasaze. Umeona? Na kuna ndugu yangu kwenye swala la upishi huyo yuko vizuri kweli kweli. Huyo anaviko mzambarauni. Gongo la Mboto mzambarauni. Huyo anapika majungu 6 kwa wakati mmoja. Mchicha kule, nyama hapa, maharage kule, nani ubwabwa mweusi, ubwabwa mweupe. Peke yake. Kuna wakati mwingine saidi ya fundi anakuwepo. Sasa saidi ya fundi si unajua kupika hawezi. Kazi yao kuosha masufuria tu saidi ya fundi. Kwa tutakula mpaka tutaacha. Kwa hiyo 50,000. Wala usijali. Mimi nafikiri hayo mambo haya yameisha. Yameisha. Mimi nafikiri hayo mambo yameisha. Kwa mapenzi basi unavigusa hivi unanitekenya ujue.
Lakini inakuwa hivi. Lakini mimi nakuamini. Fanya kile unachoona kiko sahihi.
Mimi nataka uwe na amani. Mimi jambo nimelimaliza. Sawa.
Nakuamini.
Kuwa na amani. Oya, kuwa na amani. Umesikia?
Ah, pambana.
Litaisha, umesikia? Sijali, litaisha.
Unajua ninapokuwa mimi umenikumbusha mbali. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna dadangu anaitwa Masaumu. Kwa sababu tunatembea kila nyumba. Tunafua. Na maana tunatembea tunafua. Anagonga hodi, nikakuja kufua. Kipindi cha nyuma kipindi hicho. Sasa mimi nilikuwa natembea na beseni. Beseni kichwani, beseni ya matope.
Hapo wenyewe huwezi kufua.
Nafua.
Unajua kwa sasa unajua nguo zenyewe zitakata. Kwenye kola humo ndo kunatakiwa kuwe kuna takata. Sasa wewe mwenzangu na mimi unalegeza mkono. Toka lini watu wakafua hivi?
Ah, sasa nguo kwa siku tatu tu. Sasa nguo siku tatu na nani kwenye kola ukifua sana. Hadi ukichikicha chikicha hivi. Naweza kola ukali nani likanyofoka. Sasa ufuaji wetu wa Kiswahili. Sema kitu ambacho kimefanyika, kuna muda naona tayari. Kuna muda.
Kama mtoto umemtoa wapi?
Msipi huo? Kimetoa pale nani? Kuna ile ndugu ya kitanda.
Umechana nguo yangu wewe.
Ah, ile dela lako hapana, sichukua ile.
Unakuwa umechana kwa sababu inafanana na hiyo nguo. Cheki zilipokaa ndani mume wangu unatia aibu.
Asina fua nyumbani tu, mambo ya nyumbani haya. Mambo ya nyumbani mke wangu.
Leo nimechoka nakwambia hapa. Tumbo lote inaniumauma. Nahisi joto, nivue nguo nikae hata barabarani pale. Nipate hata upepo. Na wewe joto sio mchezo. Nimechoka yani. Hata nimekumbuka. Niliongea na Mabwende kuhusu ile swala uliniambia. Lakini mwenzangu kila ninapomwambia anapita huko anaenda huko, anapita huko anapita kushoto. Alitilii maanani zaidi ya kuniambia tu nitalifanyia kazi. Mimi mpaka nachoka dadangu.
Na hapo ndo kuna tatizo. Shamila mdogo wangu yule sio mume, yale matatizo. Hivi na hali hiyo hakuoni hata huruma kweli? Hasa mwanaume gani unaongea swala zito kama hilo halitilii maanani?
Lakini dada, kumbuka mbona ni mume wangu. Alafu nampenda. Amini kwamba hichi ni kiumbe chake, ipo siku atakuwa mpole, atanisikiliza. Kwa hiyo tusichukue maamuzi ya haraka. Atanisikiliza tu dadangu, tuwe na subira.
Hebu nitoe ujinga wako wewe. Kupenda kupenda gani huko? Huko kupenda au maradhi? Wewe unaona raha kuwa na hiyo hali? Eh? Kwa mume gani kwanza wa kukuumiza kichwa kiasi hicho? Atakusikiliza lini? Wapi? Saa ngapi? Shamila, hivi ujionee huruma mdogo wangu kweli? Unaona raha kulibebelea tumbo lenye miezi hata isiyoisha.
Dada, ni mume wangu nampenda, sasa nifanyeje?
Basi matatizo yako usinisimulie mimi.
Basi dada, tuachane nayo. Unanisuka unisuke?
Nataka kusuka lakini kwa muda wangu. Sasa ndo umekasirika.
Nisuke hata nywele mbili dada.
Tatizo na wewe ujionee hata huruma Shamila.
Maana dada, achana naye, nijionee huruma, si mimi najionea huruma.
Wewe.
Si nimekuambia tu nitalifanyia kazi, nitamwambia. Nisuke basi.
Haya, ndakusuka.
Basi kitanda nacho kiko mbali hapo, nahisi kunyanyuka wewe utonyanyuka.
Na hapo ndo kwenye tatizo.
Ah, mimi nimechoka sema.
Wewe Shamila. Wewe Shamila. Amka, unalala nini wewe? Muda wote unalala. Utakuja kupata homa ya vichomi.
Nachoka, kwani mimi sichoki? Nachoka.
Hasa kulala hivyo shoga yangu, hata siku ya mwisho na mtoto kalala hivyo hivyo. Atakuja nafika njiani analala.
Sasa tunatishana.
Sasa kutishana hapo kwa mioyo kweli. Haya, nisikilize sasa. Nimetoka huko katika kuzurura kwangu, katika mihangaiko yangu, nimekuletea dawa mdogo wangu.
Nimekuja na dawa.
Umeziona hizi?
Hizi nimepewa nikuletee wewe. Umeiona hii? Utachemsha, utaweka kwenye maji utakunywa. Hii hapa utachemsha, utaweka kwenye uji. Yaani utapika uji hapo utaiweka hii. Na hii hapa utaweka kwenye maji ya kuoga kwa siku mara hizi mara tatu. Sasa dada, mimi dawa yote hii jamani, mimi nimechoka kila siku na kunywa midawa kujifungua sijifungui mpaka nachoka. Ah. Shamila mdogo wangu, dawa sio chumvi, kusema uweke hapo kiukolee. Alafu sote na waganga wanapigiana. Mimi dada wewe unajua kabisa hapa natumia bado nimetoka kwa mtaalamu natumia dawa. Eh? Leo tena naletewa midawa jamani, kweli? Ndio ujue alifanya kazi hiyo Shamila akajitahidi. Ah, hodari. Jitahidi. Tumia tu hizo dawa kwa matokeo utanipa. Kwa hiyo umesema nini? Hii hapa unachemsha, unakunywa, unaweka kwenye uji unakunywa. Hii hapa unachemsha pia kwenye maji. Hii ya kuoga. Haya, wapi hujaelewa?
Hii ya uji, hii ya kuchemsha, hii ya maji.
Eh.
Lazima mchanganyike midaa mingi sana. Haya, sawa.
Ndio ujue aliyefanya hivyo kajitahidi.
Wewe Shamila. Vipi unaumwa?
Hapana, nimechoka tu.
Shamila, kuna vitu nataka tuzungumze kidogo. Hivi unalichukuliaje swala lako?
Unachukuliaje kaka kivipi tena jamani?
Alafu Shamila, mimi ninapojaribu kuzungumza na wewe nazungumza kama kaka familia. Usizungumze kama unazungumza na mwanamke mwenzio. Wewe ujauzito una miezi 10 sasa hivi. Na huyo Mangwende mwenyewe haeleweki kabisa.
Sasa kaka, kivipi unavyomaanisha? Hata sikuelewi.
Shamila, hebu naomba unisikilize vizuri. Mtu ambaye unamzungumzia wewe Mangwende sijui manani, mimi simuelewi. Yaani simuelewi kabisa. Yaani simuelewi, unamzungumzia Mangwende. Wewe ujauzito una miezi mingapi sasa hivi? Siku 10. Alafu unachukulia simple.
Lakini kaka, kumbuka kwamba yule ni mume wangu. Kwa hiyo vitu vingine natakiwa nikae naye taratibu, niongee naye. Kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo sitakiwi kuchukua pupa pupa au kuchukulia hasira. Yule ni mume wangu mimi, natakiwa niongee naye kwa taratibu, atanielewa.
Shamila,
Haya mambo mengine niacheni mimi na mume wangu.
unampenda nini wewe? Unampenda nini? Unampenda wewe Mangwende mwenyewe, sisi tunamhifadhi tu hapa. Maintain tule tunamlea tu hapa, tumemweka tu hapa.
Kaka, sio vizuri unavyosema. Kila siku unapenda kumsema mume wangu. Malio, malio.
Tena nyamaza. Sikiliza. Kaa na mtu wako. Zungumzeni. Nikija kumtafuta mimi nitamfanya kitu gani?
Lakini kaka, yule ni mume wangu. Hata mfanyaje, familia yangu ndio tunaianza. Kwa hiyo hutakiwi kuingilia kabisa kwenye familia yangu. Katika familia yangu mimi na mume wangu tuache mimi na mume wangu. Lakini vitu vingine mnapenda kunionea. Eh? Vitu vingine muwe mnaangalia, yule ni mume wangu mimi, natakiwa nikae naye niongee naye kakaangu. Vitu vingine sio vizuri. Mimi sipendi kwa kweli.
Wewe tukuache kwa na mume wako wewe una akili kweli wewe? Shamila, una akili kweli? Wewe mamako mwenyewe unajua mambo anayofanya huko mtaani. Sikiliza. Zungumza na mtu wako. Kaa na mtu wako. Kufanya mbaya. Sasa endelea kubishana.
Kaka nje
Mnachanganya sana nyinyi. Nitakuja kuniua nyinyi. Zungumza na mtu wako. Tena zungumza naye. Tena vizuri tumkae mzungumze mambo yako. Mimi nikija kuona sehemu zaidi utafanya mbaya. Haki ya Mungu. Nyinyi.
Ushaona bibi? Mimi kiukweli katika vitu ambavyo bwana mwanamke wewe una mambo wewe. Yaani unajua wewe una mahaba.
Basi nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui mpaka mke wangu. Haya hivyo hivyo dada mke wangu.
Hivyo hivyo niite bwana.
Patricia wewe unajua kuhenzi. Patricia wewe unajua kuhendo, Waingereza wanasema hivi. Lakini kwa mke wangu hakuna, sipati haya mambo. Umeona? Yaani kwa mke wangu ni tofauti. Yaani mke wangu na lile tumbo basi kashakuwa mzigo kabisa.
Kazi kula
Aswa. Sasa huwezi amini. Kitu ambacho kinanikera kabisa ni lile tumbo nimefikisha miezi 10 hajajifungua. Yaani sasa analisha kuku, sasa kuku asiyetaga. Na mimi hakuna kitu ninachokipenda kama hicho. Kuku hana matokeo, unachinja basi. Unasubiri siku kuu unachinja, au unasubiri wageni uchinje. Kuku, yani kuku hatagi. Kuku hapandi. Chinja.
Achana naye bwana.
Sasa kwa mke wangu ndio hivyo, imekuja mara mbili. Mwanamke anakula, anakula kama mchwa. Mwanamke anapenda mboga, maharage usiseme. Anapenda bilinganya ndio usiseme. Kwenye mambo ya mchicha mama yangu. Anakula ule mpaka mchuzi analamba kwenye bakuli. Sasa shakuwa mzigo. Mimi sipendi. Sasa ile shakuwa ni mzigo mkubwa sana kiasi cha kwamba mimi naumia, mimi nafilisika. Umeona? Mwenzangu au ndugu yangu tu, sisi tumeoa wawili kwenye familia, sisi tumeozeshwa kwa sababu hela tulikuwa tunasubiri hela ya mahindi itoke. Tulipotoka hela ya mahindi ile tukaoa kwa mkupuo, tumeoa sisi kama sita. Tumeoa wote. Wenzangu wote watoto wanatambaa, watoto wanatembea, watoto kuna mwingine anasema tete, mimi ndio kwanza mtoto anatetema kwenye tumbo. Sasa si maajabu haya, nishapoa mpenzi. Wenzangu watu wanajivunia. Mimi nikikaa kwenye kikao cha familia siongei, naonekana sina mtoto. Kumbe ananikwamisha ni mtu mmoja ule mzigo. Sasa bora ni utue. Sasa mimi ninachokifanya, yule nishamfuta kwenye moyo wangu.
Unamweka nani kwenye moyo wako?
Wewe sasa ni bora mapenzi nihamishie kwako Patricia, nikupe na namtafutia sababu yule bibie nipige chini.
Awe.
Haki ya Mungu nakwambia. Namtafutia sababu iwe kubwa iwe ndogo.
Sasa ndogo ndogo tu itaifanya.
Ndogo. Basi ndogo namtafutia kwenye nini unajua? Kwenye hii mimba hii. Nasubiri ifike miezi 12 au 11 na nusu. Piga chini. Mpaka familia yake itanichukia mimi. Yaani nitakuja kumwacha kama gari la taka.
We. Basi mtafutie kisababu kidogo kidogo kidogo.
Na kwenye kumtafutia sababu yule, wewe ndoa inakuhusu.
Asante Mungu.
Tena Mungu ashukuriwe kweli kweli, kwa sababu mpaka sasa hivi dua lako limekubalika, yule bibie mpaka hajajifungua. Ina maana hiyo ndo sababu kubwa yule kumwacha. Nasubiri mwezi wa 12 mimba ifikishe miezi 12 tu, mimi naacha yule. Nyumba ndogo inakuwa kubwa.
Usiniongopee.
Sikongopei mimi.
Ukiniongopea.
Hapana.
Baba ukiniongopea. Hey.
Jinsi ninavyokupenda Patricia wewe. Sasa nimempiga chini na mwanani. Sasa kwa tunaokopeana. Wewe hapo.
Mchumba. Asante baby.
Basi ndio hivyo. Wewe kingine leo mimi nataka tule maini, tule makande, makange, tule na masontojo.
Usijaribu na kupikia vyote.
Vyote. Basi leo itabidi nikuongezee ile hela. Labda nikienda hivi afu nitakutumia kwenye pesa. Nitakutumia kwenye simu.
Kweli?
Basi usiofu basi bibi. Au vipi? Au sio? Mtoto wewe. Yubeli ni changanyingi, changanyani.
Mama, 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 umesoma wapi? Umesoma wapi?
Bwana Kiingereza bwana vina wenyewe bwana. Kiingereza? Au vina wenyewe bwana. Watu wa nani bwana, watu wa michezo michezo bwana, kama Faza Saidi bwana.
Haya bwana.
Kuna faza wangu mmoja anaitwa Faza Lama. Hao wanachapa Kiingereza yani bila kulewa.
Mwambie basi wakufundishe.
Ana muda basi hao wamekaa kwenye mambo ya michezo michezo, mambo ya Simba na Yanga hawa. Ndio
Ndo wale timu yao ikifungwa wanateseka eh?
hivyo. Sana sana.
Wanaumwa, wengine wanaenda hadi hospitali wanawekewa madripu.
Wiki mtu anaumwa hata wiki.
Kweli nasikiaga. Mimi ndio maana sitaki hata kufuatilia.
Ukifuatilia utaumwa.
Kweli.
Hizo nguo hazitakiwi kuvaliwa ukiwa mjamzito. Wewe umeshakuwa mjamzito, unatakiwa ujiheshimu. Hutakiwi kuvaa nguo za kubana. Umenipata? Wewe unatakiwa uvae madela. Madela haya unavaa vizuri, madela unajiachia mwili, unakaa unapumua. Madaktari wanasema kila siku Kwamba mwanamke mwenye ujauzito hatakiwi kuvaa nguo za kubana. Na sio nguo za kubana tu. Mwanamke, na sio ujauzito tu, mwanamke yoyote ambaye ananyonyesha hatakiwi kuvaa nguo za kubana. Zina madhara kwa mtoto. Kila siku. Wewe Shamira, si naongea na wewe? Yaani mimi naongea, wewe unaona chat, una chat, unachezea chezea simu.
Mimi sina kusikiliza kwani simu ndio.
Weka simu huko. Wewe ni mtu mzima. Wewe unatakiwa unielewe mimi. Mimi naongea, wewe una chat. Sasa una chat yani una chat lili wewe? Nasema hivi, mwanamke mwenye ujauzito, madaktari wanazungumza kila siku. Na mimi nimelipata nikaamua niseme, nikwambie wewe mke wangu, unatakiwa uvae madela. Hizo nguo za kubana hizo sizitaki. Kwa sababu watu kila siku madaktari wanatuambia kwenye maredio, wanatuelimisha, wanasemaje? Mwanamke mwenye ujauzito hatakiwi kuvaa nguo za kubana. Na sio mwanamke mwenye ujauzito tu, hadi mwanamke anayenyonyesha hatakiwi kuvaa nguo za kubana. Nguo za kubana zina madhara kwa mtoto. Sasa wewe unavaa nguo za kubana hivyo, tumbo hilo la miezi 10 hilo. Wewe unatakiwa ujiachie na wewe mwenyewe. Madaktari wanazungumza na kila siku na magazeti na maredio wanazungumza ili mradi wewe uelewe. Tu umeelewa?
Sasa mume wangu, hayo madela umeanua wapi ukasema kwamba haya mke wangu vaa ya madela usivae nguo vya kubana? Madela nilikuwa nayo ni mawili. Nikibandika hili na bandua hili, eh? Ningekuwa na nguo sawa, utasema kwamba basi nisivae hizi nyingine nivae madela. Madela yako mawili, unanipa ushauri kwamba mwenzangu umekuja navyo kwamba shika mke wangu hichi vaa. Unakuja na maneno matupu tu. Sasa mimi nitakuelewa vipi?
Sasa si madela yale mawili. Kwani wewe unabeba zege wewe? Au wewe unafanya kazi ngumu? Useme kwamba mke wangu wewe unanuka kikwapa, dela lile nanuka kikwapa, dela lile nanuka kikwapa, hapana. Wewe unashinda hapa nyumbani. Upiki wewe, hujawahi kukaa jikoni hata siku moja. Wewe unatakiwa uvae madela. Ufanye kazi ngumu wala nini? Dela lile umevaa, dela lile liko kwenye kamba. Dela lile lipo kwenye kamba, dela lile umevaa. Wewe mpaka ujifungue ndo unatakiwa uvae nguo za kubana, urudi ujanani. Wewe unataka kurudi kwenye ujana wakati una mimba? Mimi mambo sitaki. Alafu kingine labda nikwambie ambacho ukijui kuhusiana na ujauzito. Kiroba kinaisha, kiroba cha unga kinaisha, kiroba cha mchele kinaisha, kiroba cha maharage kiroba cha maharage kimebaki nusu. Sioni mabadiliko yoyote. Mwezi wa 10 huu. Hakuna be wala che. Mimi nataka mabadiliko. Nataka mabadiliko kuanzia sasa. Kama kuna mtu kafanya hayo mambo, tuambiane. Tumeelewa vizuri? Tuambiane, tujue jinsi ya kutatua, tujue moja. Naomba mabadiliko. Nawaambie ndugu zako kwamba mume wangu anataka mabadiliko kuanzia sasa hivi. Kuanzia mimi pamoja na tabia zangu. Hataki utoto. Maana wewe na familia yenu ni watoto, mnaita utoto. Mimi nimefunzwa vitu vingi. Mimi babu yangu kanifundisha vitu vingi, kanifundisha hekima, kanifundisha na busara. Kwa lazima nimueleweshe mtu ninaishi naye kwamba anatakiwa kuwa na busara. Tumeelewana vizuri? Mimi nyumbani wananijua, umri wangu mdogo, lakini lazima nikueleweshe kwa vitu vya kiutu uzima, lazima nikueleweshe vizuri ili ujue. Wewe mwanamke eti una ujauzito, unavaa nguo inakubana. Wewe una akili kweli wewe? Wewe unataka mtoto azaliwe kilema? Wewe unataka mtoto azaliwe mlemavu? Wewe umezaliwa mzima, umekuwa mzima, unataka mtoto mharibu. Mimi mambo siyataki. Siyataki hayo mambo. Mimi kama baba mwenye mtoto, baba mwenye huo ujauzito, lazima nikwambie ukweli, mabadiliko yanatakiwa. Nawaambie ndugu zako kwamba mimi mume wangu anataka nibadilike. Anataka nibadilike kuanzia mavazi, anataka nibadilike kuanzia mwenendo. Wewe mwanamke gani? Eti kisa mimba ndo ukae jiwani. Kisa mimba ndo ule mdimu. Mimi sitaki hizo habari. Mimi ndo nimeshaongea, mimi nimeongea. Sasa mimi naumia. Mimi ndo ninaumia mimi. Viroba vinaisha, mtu uoneshe mabadiliko, haupati uchungu ukajifungue. Sitabu hiyo. Mimi ndio napata tabu. Ninaumia ni mimi ninalala upande mmoja. Wewe ukilala unalala kama mzigo rafiki yangu. Juzi mimi nitaka nianguke kwenye kitanda kisa wewe. Kitanda chenyewe unakijua kile futi 5. Kwani mimi nalalaje? Mimi naumia. Mimi Shamira naumia. Mimi mwanaume. Lazima niongee. Au ndugu zako hawajui madhara yano na madhara ninayopata mimi au tabu ninayopata mimi, ndugu zako hawajui. Kwa waambie mume wangu sasa hivi anatakiwa anione nimebadilika. Chasema.
Ha? Mbona umesusu unaangalia huko tena mume wangu?
Unapotaka kuua nyoka usimwangalie usoni.
Kwa mimi nishakuwa nyoka.
Wewe mke wangu sio nyoka.
Kwa hiyo unaposema kwamba sisi tumekuwa watoto, nimwambie na kaka pia kwamba sisi watoto, sio?
Sasa unataka kunigombanisha na shemeji yangu. Wewe unataka kunigombanisha na shemeji yangu. Mimi nimemtaja hapo? Mimi nimemtaja hapo? Mimi nimekwambia kaa na ndugu zako. Na maana wewe ukae na wanawake wenzio.
Mkae muongee kwamba shemeji anataka mabadiliko. Mimi nimekwambia umtaje shemeji hapa?
Sasa unaposema kwamba niongee na familia, familia kakaangu si ndo mkubwa, inabidi nimwambie. Yeye ndo mkubwa wa familia. Kwa hiyo inabidi nikae naye nimwambie kwamba eti mimi natakiwa niache mambo ya kitoto.
Basi tunaambiana ukweli. Wewe mke wangu lazima nikwambie ukweli.
Basi nishakuelewa, nitafanyia kazi mume wangu.
Nashukuru. Nashukuru ukifanya kazi ndo nataka na hivyo ndo natakiwa. Mwanamke ubadilike. Wewe angalia kiguo iko hata kukaa unashindwa. Uchuzi kukutoka hapo. Ambi, asi madhara hayo. Uchuzi unarudi ndani. Baada uchuzi utoke, uchuzi unarudi ndani.
Mabado mume wangu.
Ah. Mimi ndo nakwambia.
Uongee ukameza mate.
Ah. Lazima niongee.
Umezeta mate mume wangu jamani. Sijashika hata moja, hata sijakujibu hata moja. Umemaliza wewe, umemaliza wewe. Ushasikika basi.
Lazima niongee. Yaani unajua kuna kuongea lazima uongee kwa sauti mtu akusikilize na akuelewe. Juzi tulikuwa tunazungumza kuhusu ndoo za chooni. Ndoo za chooni zile zilizoandikwa bafuni. Hizi ndoo za maji ya kunywa zimeandika kunywa. Wewe juzi utakwenda na ndoo ile ya chooni. Wewe ni mwenyeji hapa. Mimi na wewe, mimi na wewe, wewe ndo inabidi unielekeze mazingira hapa, jinsi ya kuongea majirani, jinsi ya kuongea na ndugu, wewe ndo pasa wewe unielekeze mimi. Nakwambia hivi.
Basi sawa baby. Nani ndo kangalia yako.
Na wewe lala. Lala. Lala mke wangu namna hiyo. Huko huko ndo kwa mambo. Mtoto naye ajisikie yupo kwa baba yake, apate harufu za baba yake, harufu ya kikwapa, harufu ya kenye, apate kwa baba yake hapo namna hiyo.
Mungu unaongea sana baby.
Ah, mdomo nao. Mimi lazima mdomo niwe nao. Yaani kwa mtu aongee hana mdomo huyo. Lakini mimi naongea mdomo nao.
Cheze basi nywele na mba.
Ah, ngajua tumbo.
Badilisha. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Kuhusu
Ah, bwana hatujaonana kitambo, hujui.
leo.
Ndio.
Huyo dada yupo.
Ah, bwana sasa dawa anatuzia nini mapenzi yetu?
Yupo sasa. Sasa utakuja wapi? Na wakati nimekwambia kwangu dada yupo.
Basi nakuja jioni.
Ndio hivyo mwanangu. Lakini kinachoniumiza.
Anakaa tu hapo, wewe mwenyewe hakujali mimba hapo ilipo ina miezi 10 sasa hivi. Shamila wewe. Huyu naye ameng'atwa na nyoka, matatizo yote mnanitupia mimi. Wish, afu mimi naongea wewe unaniambiaje kuhusu mume? Wewe una akili kweli kwenye kichwa chako? Eh? Wewe mimba miezi 10 matatizo mimi. Endelea vizuri hapo. Huyo naye kaenda kugongwa na nyoka, sijui alikuwa anaswampa wapi, sijui alikuwa ameenda wapi, sijui toba ya Mungu mpaka mtu anagongwa na nyoka. Na wewe bonge pia vile vile sielewi utakuja kuniletea matatizo gani. Yaani mimi mwaka huu matatizo yote nimekuwa mimi hapa jamani. Wewe nikwambia ongee na mume wako. Umeona dharau anazozileta mume wako? Mikosi yeye anaileta yeye Mambwende. Mambwende ndo analeta mikosi kwenye nyumba huko. Mimi nitakuja kumtimua hapa mchana kwa hapa, utakuja kuniona mimi nuksi ujue. Nikwambia uzungumze na mtu wako Shamila.
Lakini mume wangu mimi nilishamwambia mume wangu atayafanyia kazi. Kila siku mkikaa hapa ni mume wangu, mume wangu, achaneni na familia yangu. Yule ni mume wangu, nitakaa naye mimi. Wewe ni kaka yangu, huwezi kuingilia kwenye mambo yangu mimi na mume wangu.
Yaani wewe bwege kweli kweli. Mimi marehemu baba alishawahi kuniambiaga ukimuona mwanamke mfupi pia na akili zake zinakuwa fupi vile vile haki ya Mungu. Wewe unazungumza na familia, wewe una kwako wewe. Wewe hapo unapokaa kwako hapo. Hii nyumba ya familia. Sijui umenielewa. Nimeshakwambia kaa zungumza na mtu wako. Mikosi yote anaileta Sangali. Wewe umeona wapi mtu anaitwa Mabwende? Mabwende. Wewe Mabwende kwa kizigua nyumbani sitambaa bovu. Wewe umo mpumbavu mjinga kama ule stolo wewe Mario Kibenteni. Usije kuniambia habari za Mambwende mimi hapa. Nataka uzungumze na mumeo. Tena nipate mwafaka juu ya huo ujauzito, sielewi kwanza.
Lakini kaka, swala lilokuja hapa ni kwa ajili ya ugonjwa.
Huyo
Mambo mengine ya Mabwende achana nayo. Tuongee swala la huyu mgonjwa kumnamsaidia vipi. Lakini swala la kwangu mimi na mume wangu naomba uliache. Kila siku mnalikaa rohoni. Jamani niacheni.
mimi nimesema hivi, Mambwende nitakuja kumtoa hapa mchana kweupe. Namtia aibu haki ya Mungu anaye. Kaa zungumza naye. Nakuja kumtimua hapa. Mimi nitamtoa hapa, mimi ndo fadhaa usimjue. Sisi mambo kipumbavu pumbavu mimi. Shwaini wewe. Wewe mwenyewe tatizo. Huyo tatizo. Huyo tipwa tipwa ndo sijui atakuja kuleta tatizo gani mimi toba ya labu. Mbavu kweli kweli. Wewe mwenyewe matatizo afu unamtetea Mario tu ule si Mario bwage tu mmoja tu ule. Si tunamlisha hapa sisi. Yule anatafuta hela ule. Kaa naongea na mtu wako. Huyo nimesema nikitoka hapa sasa hivi nitaenda kumwangalizia dawa apunguze maumivu. Zungumza na mtu wako. Nitakuja kumtimua. Tena nitakuja kumtimua kweli kweli nakwambia. Tena nitamtimua kweli kweli. Mchana papa. Go out go. Shwaini, zungumza na mtu wako.
Oh. So yameisha yote umetaka wewe mwana Isaya.
Em, niacheni jamani, niacheni.
Kelele wewe mwana Isaya wewe. Wewe ndio nuksi humu ndani. Umeona sasa mtoto mdogo anakuja kunitukana mimi. Yote umeyataka wewe.
Lakini hata wewe mwenyewe utakuja kuleta matatizo.
Shamila umeanza eh? Shamila umeanza? Koma wewe.
Mkaloni jamani mimi lakini
Kukaona haya yanayotokea unayafurahia wewe.
wewe huoni kama wewe anaumwa ama?
Wewe mzima hapo ulipo.
Sasa hii shemeji. Shemeji nakusalimia za saa hizi. Vipi hali halisi ya shemeji yangu, anaendeleaje na mguu wake?
Hiyo hali halisi ungetaka kujua ungekuja mapema. Sasa hivi ndo unamuulizia Lisa. Ukijua hali halisi sasa hivi itakusaidia nini?
Kwani shemeji, mimi nimekukosea nini? Kosa langu ni kuulizia hali halisi tu au kuna jambo lingine?
Mwanaume mbaya wewe. Yaani tunakufadhili lakini huna hata fadhila. Unakula kwetu, unalala kwetu, choo unatumia cha kwetu, lakini hufadhiliki wewe. Yaani sikupendi wewe. Unajua sitamani hata kukuona.
Shemeji, mimi siwezi kujibu chochote kuhusu hilo swala. Unipendi, unanipenda, siwezi kujibu. Nikijibu sasa hivi shemeji, itanigharimu miaka mingi sana. Tena itaniumiza. Siwezi kujibu. Eleweni kwamba nampenda sana mdogo wako.
Na usiniite shemeji yako mwana Isaya wewe, mkimbia stili waya wewe. Una hata haya wewe fisadi. Yaani wewe ni wafundako wafadhilaka. Huna hata hisani wewe mwanaume wewe. Kweli ya nukta popote utamkuta.
Shemeji, mimi ni kiumbe dhaifu.
Linajaza choo tu.
Kwa nini? Mwachie baba yake. Hey, kitu gani wewe mtoto kila kitu mtoto yenyewe vipi?
Babake unamjua?
Ndoa kazi sio leo wala kesho. Ah, kama mwenye shida hizi zikitaka. Ai. Aka. Sio leo. Mambo yenyewe haya nikitaka kwenda huku mtoto, mume, kama mwenzangu siwezi. Shoga yangu nimekumbuka. Shoga nina ubuyu. Ubuyu, yani ubuyu. Hatari. Shoga nimepata bwana. Yule bwana sio bwana buzi. Maana nalipunusa, nalikung'uta. Niliambia nini lisinisikilize? Yaani nimeliteka, liko hapa. Mama nikisema nataka hiki, napewa. Nikisema nataka hiki, napewa. Yaani mimi tu ninachokitaka mimi, shoga napewa hadi kodi. Hapo mama, lakini shida yake mume wa mtu.
Lakini kama ni mume wa mtu kwa makini mama.
Hasa mimi najali. Hatajua mwenye mume wa mtu wa wapi, mimi hata sijali. Mradi yangu yanapepea.
Haya bana.
Shoga basi nitwishe.
Naweza wapi kupisha?
Basi ngoja mimi kutwishe. Mwanao tena mama. Sitaki mimi sasa hivi. Mambo. Jamani, twende mwanangu, twende. Je, nishike chini maana sio kwa utoro huu.
Ada samani, naitwa nani?
Asante.
Ah, nimependa ulivyo.
Asante.
Na mbilimbi ikitaka kuharibika lazima ichine. Nakupenda. Nakupenda sana Patricia.
Mimi pia.
Kikubwa ni mimi wewe tupendane. Sasa umesikia Juma?
Juma?
Nitakupigia nilipokwenda nani kuna kelele nitakupigia.
Hello?
Mume wangu. Kweli umeamua kufikia hatua hii ya kuongea na wanawake mbele yangu? Eh? Mama, unataka nikupende vipi wewe mwanaume?
Sasa una uhakika mimi niko naongea na mwanawake? Una uhakika? Na ndio maana nikatoka ndani kule. Nikasema nikizi simu nikiongelea hapa, simu za Juma nikiongelea hapa, hatutaelewana na mke wangu, mke wangu anagubu. Nimekuja kuongelea simu nje naongea na wanawake. Wewe wanawake unajua.
Mawende, nimekaa hapo muda mrefu na kusikiliza wewe Patricia, mimi mbilimbi mbovu, mimi sijui kitu gani kiswaswadu, vitu vyote nimekuwa nakusikiliza wewe hapa. Nimekaa hapo nyuma muda mrefu sana nakusikiliza. Kwani mume wangu unataka nikupende vipi wewe?
Ama
Au unataka nikubebe kwa mbeleko gani ili ushikilie mgongoni? Eh? Tunashindwa kuelewana humu ndani kwa sababu ya wewe Patricia. Kweli mume wangu? Wewe mwanaume una hila wewe.
wewe hayo kwako. Wewe angalia huko kama ukuta kuna namba za wanawake niambie. Angalia.
Mabwende.
Wewe angalia, angalia.
Sasa mbona unanipokonya?
Nakupokonya simu ya kwako wewe. Wewe mbona mimi simu yako mimi sishiki?
Ni kweli anaoniambia familia yangu. Nashindwa kuwatekeleza wao na kusikiliza wewe kwa sababu nakupenda. Lakini wewe hupendeki. Mimi ninavyokuambia hupendeki kabisa Mabwende. Unataka nikufanyie nini mimi Mabwende? Kila nitakachokiongea kwako unaonekana mimi mbaya. Eh? Unashindwa kuhudumia hali hii, unaenda kuhudumia wanawake wengine. Watakusaidia nini Mabwende? Hii ni damu yako. Unatakiwa kuhudumia damu yako kwa sasa hivi, sio kuhangaika na wanawake. Mabwende, watakusaidia nini wewe?
Wewe ndio unasema mimi naongea na wanawake. Mimi sijaongea na mwanamke yoyote hapa. Kwenye maisha yangu, kwenye yani sijawahi kumhifadhi mtu anaitwa Patricia. Sijawahi kumhifadhi. Yaani mimi naongea na Juma.
Nani mume wangu, mbona tunapenda kunaniliu?
Haya sawa, Patricia mke wangu. Patricia ndo mwenye mimba na Patricia atanizalia mtoto, ana mimba miezi 9. Patricia mke wangu na nampenda sana. Shensi wine wewe. Chana mimi.
Mabwende.
Niache.
Wewe Shamila. Vipi?
Kama Mwende kaka, kila siku napenda kuniuzi, kila siku mimi nimechoka, nimechoka kakangu. Yaani kila siku mimi nazungumzia swala moja hilo hilo, hataki kunielewa. Mimi nimechoka.
Shamila, kuhusu swala lako wewe na Mambwende mimi nishaongea sana. Nishazungumza sana, lakini hutaki kunisikiliza.
Lakini kaka, mimi nampenda Mambwende, nampenda. Kwa nashindwa, naumia kakaangu.
Sasa yeye Mambwende amekufanya nini? Kwanza amekufanya nini?
Kaka, kila siku mimi naongea, kila siku mimi naongea, mimi niongee kitu gani Mambwende anielewe? Niongee kitu gani? Kila siku mimi tu. Nachoka. Mimi nashindwa kumuelewa, kila siku swala hilo moja tu tunaongelea. Mimi nashindwa kuelewa.
Kama kawa. Mwanangu mimi kuna jamaa namuuliza anaitwa Mambwende kwa ufupi hivi afu maji ya kunde. Umeona?
Sijamuona mwanangu, mimi nimetokea hivi. Bondeni hapo.
Au si? Basi baridi mwanangu.
Fresh man.
Kabisa bwana.
Imepenya hiyo.
Ah, baba.
Ah, Tali.
Baba vipi?
Niambie kamanda.
Dingi baba imepita hiyo. Mambo yanaenda. Budi babangu niambie. Jua linawaka, Linawaka.
Jua linawaka. Vipi baba, mbona jasho nyingi na hema namna hiyo?
Mbona jua hili ndugu yangu?
Ndio.
Namtafuta Mambwende.
Mambwende? Aliamsha tena.
Nimbebe kwa mbeleko gani Mambwende? Nimsaidie vipi Mambwende? Unajua asubuhi sister alikuwa analia sana.
Sister?
Na ile hali yake amelia sana. Na nikajaribu kumuuliza kwa sababu gani unalia, jibu sikulipata. Lakini mimi kwa akili zangu nikajua ni Mambwende.
Hivi mshikaji wangu, huyu Mambwende anataka nini sisi? Anataka nini? Anataka turudishe sisi enzi zetu, si ndio? Alafu sisi tulishaacha kitambo. Mwanangu atakufanyaje?
Umguu unamtafuta Mambwende na mimi najua Mambwende. Nataka nimkamate Mambwende tumalizane na sera. Kwa sababu nishaongea naye kuhusu swala dadangu na anielewi. Yes, hataki ustaarabu.
Sasa hapo mwanangu utakuwa unaharibu. Sure, utakuwa unaharibu kabisa. Kwa sababu gani? Unapomfuata mtu direct yani ile ndani unamfuata yani. Nataka kute mibisu ya tumbo akakutoa mautumbo hayo alafu akakusingizia wewe mwizi. Kwa sababu ushamfuata anakuwa na haki. Cha msingi kiko hivi, nenda kumshauri kitu. Wewe sana nyumbani. Wewe timba nyumbani. Ukishatimba nyumbani, wewe toa kila kitu cha kwake. Afu mswage aondoke. Yaani mtimue kama mbwa.
Mtoke mambo yao sio.
Yaani aondoke pale mazingira yale. Sawa, afu wewe muangalie atafanya nini. Akizingua nini wewe nicheke. Kabisa.
Kifupi ni mtimue kabisa.
Timua kabisa yani, asionekane kwenye macho yani. Kwa sababu gani? Ashatia tatizo, hilo lishakuwa tatizo kwako na kwetu sisi wote.
Kweli. Kweli.
Sawa, yule mimi sister wangu. Wacha msingi wewe nenda kamtimue.
Mimi nitamtimua. Mimi namtimua, yaani mimi namtimua kwa sababu Mambwende nimembeba sana. Toka mimba mwezi mmoja mpaka sasa hivi mimba miezi 10. Haoneshi ushirikiano na mimi. Bana, hiyo imepita baba.
Mwanangu fanya hivyo. Fanya hivyo mwanangu. Mimi nakuamini. Fanya hivyo mwanangu.
Kabisa baba.
Pumbavu huu ujinga, mimi sitaki kusikia mambo ya kipumbavu tena. Shamira, nishasema mimi nishazungumza sana kuhusu swala huyu mtu wako. Naona wewe unielewi. Sasa ninasema hivi, hapa leo taeleweka mbivu na mbichi ziko wapi?
Mambwende chapa lapa.
Nashukuru tena huo utoto. Nakwambiaje? Wewe toa panga, toa chochote. Mimi siogopi.
Ongea tu, ongea, ongea.
Mimi siogopi. Shika, leta begi lako. Chukua begi lako. Ala.
Shwaini wewe. Unakuja kuleta mambo ya kibwage, unatusi nyumbani kwangu. Huu mjengo mimi nimerisishwa na dingi huu. Mimi ndo dingi house. Kuleta mambo ya kiboya boya.
Shamila, umeona kakako anavyonizalisha, umeona kakako anavyonizalisha.
Lakini mume wangu nataka unyamaze, mbona?
Mimi siwezi kuongea, huyu mbwa ananitukana, huyu mbwa ananidhalilisha. Wewe unanidhalilisha, wewe unanitukanaje mimi? Wewe unanitukanaje mimi na dada zako? Wewe unanitukanaje mimi? Huyu mimi ni mke wangu, huyu ni mke wangu. Unaponitukana hivyo, una maana unanidhalilisha mbele ya majirani. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi Messi. Wewe umetoa shilingi ngapi hapa? Umetoa hela hapa? Wewe umetoa hela hapa? Wewe si Mario kibenteni na kulea tu. Mimi sina kukuga.
Nashukuru. Nashukuru.
Ondoka nige vya pesa ujaja na ndani zote ndani.
Safi.
Weka ndani. Wewe mpumbavu kweli kweli. Unakuja kuleta matatizo hapo unaona mimi boya. Mimi boya. Mimi nakulea wewe kibenteni Mario una lolote mjinga wewe. Hapo unajiita mambwende kani mambwende mjinga kama wewe mmoja uje. Shamila nilikwambia.
Lakini kaka msamehe, usifanye hivyo, sio vizuri.
Shamila, kakako ananidhalilisha, kakako ananidhalilisha mimi.
Kelele.
Ananidhalilisha mbele ya watu, ananidhalilisha mbele ya majirani. Baridi, safi. Fresh, mbona kwani kitu gani?
Toka bwana.
Nashukuru mimi natoka.
Toka ndio.
Ila wewe kumbuka mimi ni shemeji yako.
Hata kama
Huyo mtoto atakayetoka hapo utanitafuta kinaga ubaga kwa vyovyote tu.
wewe nikutafuta kwa Mandela bwana wewe. Toka bwana.
Nakwambiaje? Mimi siishi humu. Mimi naishi humu kuna gofu. Hii nyumba hii. Hii nyumba.
Unasikia matusi yake? Unamsikia anavyotutukana unasema
Mimi nawatukana na waambia ukweli hii nyumba. Wewe kuna nyumba hii nyumba. Nawaalika hivi nawaambieni, njoni nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu nje kuna chupi nyekundu.
ama mbona unatusi bila dada zangu? Mambwende una akili kwa Mambwende ondoka nitakupasua sasa hivi.
Baridi tu. Wewe huwezi kunipasa.
Ala. Na mambo tumeleta wewe mjinga mmoja wewe. Pumbavu wewe. Mnadanga. Ndani. Ndani. Sije kukutoboa toboa mtumbo huo. Anatupa tupo ndani. Shwaini. Mimi sipendi mama kipumbavu pumbavu bwana. Huu ujinga kama mimi sifagilii kabisa huu.
Patricia mpenzi. Nilikumisi mpaka basi yani. Hatari sana. Nilikumisi sana mpaka naumia.
Kweli. Haya bwana baby.
Hapo.
Sasa hivi.
Safi na vibe.
Salama kwa ndugu yangu.
Wema.
Ndio.
Karibu sana.
Patricia nimekuta.
Yupo ndani.
Ah, nashukuru. Vipi?
Nakuulizia vipi? Hamna vitu mbovu blaza.
Nisikilize. Mimi sio fundi viatu.
Iya mganga.
Mimi sio mganga.
Nani sasa?
Mimi naitwa Mambwende.
Mambwende.
Ni mume.
Mambwende nani?
Mimi ni mume wa Patricia.
Mke wako Patricia? Umekosea chumba basi. Chumba kile pale.
Oye mwanangu. Wewe nenda kaoge. Wewe nenda kaoge.
Sasa tulia.
Mwanangu.
Sasa na sivia asubuhi.
Wewe ndio utakuniharibia CV. Wewe ndio utakuniharibia CV hapa.
Sasa na sivia kwa mtani.
Mimi hapa baba mwenye nyumba najua, mama mwenye nyumba najua. Hadi watoto wa mama mwenye nyumba najua. Wakina Muina, wakina nani wote najua mimi.
Hao ni ndugu zako sasa. Ndio maana wanakujua.
Wewe mwanangu, tulia.
Mimi sikujui.
Oye Patricia, ngoja. Tulia mwanangu. Oye mwanangu, oye. Tulia mwanangu. Mwanangu utakufanya kibaya huyo.
Sasa pia vichwa.
Oye Patricia, Patricia.
Pia vichwa blaza.
Mimi nakuja vitu zote mwanangu. Oye mwanangu.
Haya, hapo ni nini?
Wewe ulipokuja. Mimi ningempasua. Mimi ningempasua.
Kwa ili wewe
Huyu mbwa huyu mwanangu.
Nite mbwa bwana. Alafu wewe.
Umesikia Patricia? Huyu jamaa atakuja sasa mimi nisiingie ndani. Akati mimi nimekuja huku, nimekuja kuona mpenzi wangu.
Mimi mpenzi wako, mimi mpenzi wako.
Wewe mpenzi wako nani?
Mimi mpenzi wako. Hebu niangalie vizuri.
Mpenzi wangu wewe bwana.
Niangalie vizuri, jiangalie na wewe jinsi ulivyo na mimi jinsi nilivyo. Mimi naweza kuwa mpenzi wako?
Baby, nakosea namba chumba chake hichi hapa, nenda huko ndani basi.
Inawezekana.
Patricia, hebu subiri.
Wewe.
Patricia, mbona unanidhalilisha hivi?
Una njaa? Nikupe chakula? Shida nini? Unataka kuumia. Haya.
Patricia.
Ndio mimi.
Patricia, kumbe mambo yote zile, kumbe ulikuwa una mumeo. Patricia, kumbe ulikuwa mnyama. Ulikuwa mnyama kiasi hicho Patricia. Mimi namwacha mke wangu kisa wewe rafiki yako leo unanifanyia kitu Patricia. Brother, mimi binadamu brother. Mimi hapa mimi naumwa. Mimi tangu nimezaliwa mimi na ugonjwa wa moyo tofauti.
Msiba, umefiwa na mkeo?
Mimi hapa namwacha mke wangu kisa huyu.
Mkeo kafa.
Alafu huyu ananisaliti kisa wewe. Basi ujue nimefanyiwa mimi na wewe utakuja kufanyiwa.
Ah, baba ndio hapo mpati mwewe wewe tembea.
Mimi hapa mimi
Nenda bana wewe nenda tembea.
Inatosha. Nenda.
Wakusindia bro.
Ondoka.
Patricia, mimi ni mwanaume. Kila mwanaume akosi kasoro. Mimi nakwambia mwanaume yote akosi kasoro. Akiwa kilema akosi kuwa na jicho, jicho analo. Lakini mimi mwanaume, Patricia nimekupenda, Patricia mimi
Kumbuka hapa msiba hakuna.
nimekujua. Lakini mwanangu, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa si nimetendewa hivi.
Na utatendewa kama nilivyofanywa mimi.
Acha zako hizo.
Mimi ndo nakwambia mwanangu.
Mtu anakupa nipati mwembe hata wewe nenda huna chapa.
Unasema?
Ah, sasa nipandishia mimi hapa. Nipandishia. Nipandishia.
Yaani utamuua huyu
Wewe. Wewe hujaangalia sana wewe.
Kufa. Wewe nini mwache nani wewe tulie.
Wewe chochote. Wewe chochote. Wewe hapo wewe.
Nipige mwanangu, nipige. Nipige.
Wewe.
Nipige, unataka kunipiga nyumbani kwangu?
Wewe nini wewe? Nini?
Nipige.
Toka hapa kwako hapa kwako.
Nipige mwanangu.
Wewe
Toka zako.
Nipige, nataka kunipiga nyumbani kwangu.
Toka!
Nipige, nataka kunipiga nyumbani kwangu. Nataka kunipiga nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu.
Nini?
Nakuua.
Wewe mwizi wewe. Utakuitia mwizi wewe.
Hapa bro. Mbona kutia mgongo watu basi sasa ndegera.
Toka zako.
Wewe huko. Nenda huko shamba.
Toka! Zuri.
Baby, huyu mtu gani?
Ah, mshenzi mshenzi tu, achana.
Angalia kama kuvunjika siku nyingine.
Mwenzetu siku hizi unatumia smartphone.
Smartphone kawaida tu. Unajua mimi naona kibao. Smartphone kama bwana Mambwende ndo kama vile nimemtimua. Na siku nikimwona Mambwende hapa unajua najua wewe ndo utakuwa umemleta. Sasa nije kumkuta Mambwende ndani. Naomba itifaki zizingatiwe.
Lakini tushaongea shaisha, mbona tena unapenda kurudia rudia maneno sasa?
Shaongea yule. Maana unajifanya unampenda sana yule jamaa. Amekupa mimba, mimba hiyo hapo ilipo na miezi 10 hiyo.
Ah, mwanangu. Baba, ndiye. Sister vipi? Sister mambo? Vipi hali yako? Unaona?
Karibu.
Nataka kuletea mjomba sasa. Haya bwana, wewe kamanda. Shida mjomba.
Nipo hapa na dada zangu. Shamila Shamilanga, hapo zingatia mdongo ndani huko sasa mpaka saa 9 saa 10 bado hajalicha.
Hizo uloho babu.
Bwana mwanangu. Mimi kuna kitu kimenipitisha hapa faster. Natoka bondeni hivi napanda hivi nyumbani kukutana na mshikaji mmoja anaitwa Charlie. Ndiye mwanangu.
Da. Sema mwanangu, unajua nini? Ila hata ngedere mwanangu anapenda sana kudandia matawi lakini sio benki. Sisi nakutana.
Umeanza.
Anaitwa kwa baba matawi ya benki kidogo hali ilikuwa rahisi rahisi kidogo hali ilikuwa imeshuka. Uchumi hali imebana sana sasa hivi.
Acha zako mwanangu. Niambie kamanda.
Mimi juzi kati mwanangu hapa. Kuna sister nilimpiga ndezi fulani hivi, piga ndefu babu kishindo cha maana.
Kama kawaida yako.
Kanikuta nimefunga kilinge, si unamjua? Kudambu dambu. Nilimweka kaja na ujauzito fulani.
Au sio?
Ule kama sio miezi 10 ule miezi 12.
Ah?
Mkubwa umepitiliza babu. Au mimi nina shida, sijui hivi na hivi, ujauzito unanisumbua, sasa hivi sijifungui, sasa hivi nafikia miezi ya 12, sijui miezi ya 11, nikasema hapo hapo. Tulia nikupangilie nikuweke, nikamweka sawa, nikampikula. Kana cha mkukula maana sio unaona shikibosi sasa hivi mwanangu.
Alikuwa na mimba.
Ana mimba mwavu mweupe hivi, hapo na ndefu ndefu, sijui hivi, sijui nywele zile, unajua mrefu mrefu hivi. Nyuma kajaliwa mashallah.
Mwanangu utakuwa umempiga, itakuwa sister wewe umempiga.
Mkutano. Ah bwana, mshikaji wetu gani? Mbona kwa
Si yule mshikaji mwenye vidred fulani hivi anaitwa Cosmas. Sio umempiga sister wetu mwanangu.
nani? Yule mshikaji mwenye tambi kichwani?
Hizo hizo dread fulani hivi zinaunga unga fulani ndogo ndogo.
Ndio namjua, si mwana wetu.
Mwanangu utakuwa umempiga sister. Sure mimi.
Kwani yule ana sister wake ambaye ni mjamzito?
Ana sister wake pale nyumbani getoni kwake pale ana ujauzito mkubwa, afu mshikaji mwenyewe kampiga kwa sasa hivi lolote si chochote. Itakuwa ndo umempiga huyo mwanangu.
Mimi sikujua babu, yule atanisamehe kama vipi twenzetu tukampigie kama ndio eh.
Kwa hiyo pale kama ndo yeye. Kweli hilo wazo. Pia tu tukamcheki.
Sio swala mwanangu.
Haona niambia.
Ila mwanangu mimi sijafanya makosa, nilikuwa sijajua babu.
Hamna.
Cosmas sio na mimi sio.
Hamna, twende pengine sio yeye.
Au sio? Nenda kwa vijana ndefu.
Sasa.
Baba, baba fresh.
Hamna. Fresh. Ngoja nifike basi.
Baba fresh.
Hamna.
Baadaye tukutane pale.
Mimi nashuka hivi bondeni.
Poa, karibu. Mbona kinyonge tena mwanangu?
Kinyonge vipi wewe dada, naona unatafuta sana matatizo wewe. Na mimi nishaongea sana kuhusu ule mtu wako. Wewe juzi uliniambia nikupe hela uende kwa mganga. Si ndio maana? Nikachukua hela mpangaji wa chumba cha kati hicho, nikakupa. Umemchukua Mambwende, mmeenda kwa mganga gani sijui, mganga gani sijui, sijui vipi sijui. Yule sio mganga.
Sio?
Yaani wewe umeingia chaki?
Sasa jamani, mbona kanipa dawa? Na dawa nishazitumia.
Dada. Da, vipi wewe sister umepigwa ile kakuga mavumba tu yale.
Sasa hivi sijapata.
Ah. Pitiliza, pitiliza. Oh, umepotea njia?
Shemeji, sijapotea njia.
Ehe. Wewe kilichokuleta hapa kitu gani?
Mimi nimekuja shemeji yangu kuja kuomba msamaha.
Wa nini?
Shemeji, mimi nimekosea hapa, nimekosea, nimewakosea nyinyi, nimemkosea mke wangu, nimekukosea na wewe pia. Ila shemeji, nimekuja kuomba msamaha. Shemeji yangu, naomba nisamehe. Mimi sina pa kukaa shemeji, mimi sina pa kuishi shemeji zaidi ya hapa. Na huyu ni mke wangu, kwa lazima nilee mimba. Naomba nisamehe mimi shemeji. Nimekosea shemeji yangu, naomba nisamehe mimi. Hakuna mwanadamu asiyekosea kwenye maisha yetu au mzunguko wetu wa dunia huu. Hakuna mwanadamu asiyekosea hata siku moja.
Stopisha. Jikatae. Mwambwende ondoka. Mwambwende, wewe ulitoka kwa matusi sana wewe hapa. Na ulinitukana sana Mambwende.
Hamna shemeji yangu, mimi nimekosea. Mimi nimekosea, naomba nisamehe shemeji yangu.
Usinipige magoti. Mambwende nuka. Nitakupiga makofi.
Hamna, hamna shemeji yangu, naomba nisamehe.
Nyanyuka. Niache. Mwambwende nyanyuka.
Shamila.
Nyanyuka. Nyanyuka bana.
Shamila.
Wewe nini bana wewe? Wewe nini? Wewe nini?
Msamaha mimi, naomba msamaha Shamila mimi.
Mwache nini? Huyu mjinga tu huyu.
Naomba msamaha basi mimi, naomba msamaha mimi.
Toka. Toka bwana, jikatae.
Shamila, naomba msamaha mimi.
Wewe tulia, haya mambo ya kuhusu, kaa kimya.
Kweli nimekosea shemeji yangu.
Haya mambo ya kuhusu. Huyu ujao ndio unaleta matatizo. Na ndio unaleta mikosi mpaka dadangu anagongwa na nyoka. Huyo mwenyewe kamtia mimba afu anaondoka anitukana. Huyu ndio alikuwa anatukana hapo.
Shemeji, unaponifukuza hivyo kama mbwa haipendezi shemeji. Mimi ni binadamu kweli. Shamila, naomba niombe msamaha basi. Kakako ananizalilisha mbele yako jamani Shamila.
Wewe nyanyuka.
Lakini kaka si msamehe.
Wewe Shamila, akuhusu. Wewe si ulisema hili gofu wewe?
Hapana.
Wewe si ulisema hili banda huwezi kurudi mkone boma? Au sio wewe? Chukua kibegi chako bwana, ondoka bwana. Sitaki kukuona bwana Mambwende. Usije kunifanya mimi nikachukua maamuzi magumu bwana hapa.
Lakini kaka sio vizuri, yeye binadamu hata sio msamehe, sio vizuri.
Binadamu gani abebeki huyu na yeye abebeki huyu bwana Shamila? Nimembeba mara ngapi? Anatoa kodi humu.
Lakini kaka si msamehe, usifanye hivyo.
Toka.
Shemeji, usitumie hasira hivyo shemeji.
Beba beba kifurushi chako ondoka. Ah, wewe niache nitumie hasira kwa sababu wewe ubebeki. Wewe Mambwende ubebeki.
Mimi unanifukuza. Mimi unanifukuza kweli.
Anakufukuza ndio.
Mimi nitaondoka, lakini kama ukijua kwamba iko kiumbe babake ni mimi. Lakini huyo mtoto atapokuja kuzaliwa, mtoto atakudai tu baba yangu yuko wapi. Mtoto atakwambia tu mimi nataka mjomba, nataka baba yangu. Mimi hapa, mimi nitaondoka kweli, mimi nitaondoka kwetu Kilwa, nitaondoka na nitafika, nitasahau swala huku. Lakini huyo mtoto atataka baba yake.
Aboya.
Mimi sawa, mimi nitaondoka. Shamila, sisi binadamu, sisi binadamu. Kweli nimekukosea Shamila, kweli nimekukosea.
Lakini kaka si msamehe. Lakini kaka si msamehe jamani, sio vizuri, yeye binadamu pia, msamehe.
Zilikuwa hasira.
Usio mtu kusamehewa Shamila. Aliyofanya kwenye familia ni mengi, ni mazito.
Rudisha moyo wako nyuma. Sisi ni binadamu. Sisi tunapaswa tuishi kwa amani. Tunapaswa tuishi kwa kusameheana na sio kuishi kwa vinyongo. Hivi na binadamu gani ambaye anatakiwa aishi kwa kinyongo? Tukiishi kwa vinyongo tutachukiana.
Lakini sio kwa staili hii bwana Mambwende bwana. Wewe Mambwende umenifezesha sana wewe. Eh?
Nisamehe, nisamehe shemeji yangu. Nisamehe shemeji. Nisamehe shemeji. Najua nimekukosea kweli, nimekukosea. Nisamehe shemeji yangu.
Hizi lawama hizi Mambwende unazozileta. Karibu sana bwana Mlamu bwana.
Shemeji, asante.
Bwana Mlamu, nimekusajili upya kwenye timu hii. Kama utacheza chini ya kiwango ujue Mlamu mkataba unaisha. Nasitisha mkataba. Sitaki tena mambo ya kijinga jinga.
Sawa shemeji.
Ufanye kazi.
Mimi nakuahidi shemeji, mimi sitorudia.
Shamila.
Na Shamim.
Shamila. Sasa nini sasa? Ngoja hebu sogea. Wewe nani?
Nini?
Kaita kibajaji, kaita kibajaji.
Ndiyo Mlamu.
Mlamu?
Haki ya Mungu.
Sasa Mlamu mtoto huyo umemharibu sana. Mbona bwana Mlamu? Mtoto huyo umemharibu masikio. Umeelewa?
Kweli?
Ehe. Hayo masikio hayo. Hata marehemu bibi yake angekuwepo leo hii upande wa mama angesema. Lakini mimi ninasema tusameheane.
Shemeji tumesemeana bwana.
Kitu ambacho mimi nilikuwa sikifahamu kwamba nilikuwa sielewi au wewe mwenyewe ulikuwa hujui kwamba mtu au mwanamke yoyote anaweza kujifungua mimba miezi 11 kama 9 ikishindikana au na zaidi. Tuliingiza imani za kishirikina.
Kweli shemeji.
Hata mimi niliingiza imani hiyo. Lakini tusameheane.
Kwanza shemeji, mimi na mimi nashukuru. Nenda kwa mama. Mimi ninachoshukuru kwanza kikubwa zaidi nilichoshukuru, mke wangu ajifungua salama, mtoto ndo kama hivi, katoto kananawili.
Sasa
Ila ninachoshukuru zaidi kwamba mtoto alipatikana ni wa kike.
Kwa shemeji, hapo kwenye mtoto wa kike hapo ndo na pazuri. Kwa sisi tuliozaliwa wanaume tuna majina tunapewa majina mawili.
Ah, sawa.
Kuna jina la jando.
Sio jando, huyu wa kike bwana.
Wa kike, nimesahau shemeji. Kuna jina la kuchezwa kwa sisi tunacheza sisi watu wa pwani. Kuna jina la kuchezwa afu kuna jina la darasani. Huyu mtoto shemeji nimemchagulia jina zuri.
Ampe jina, wewe ndio baba.
Huyu mtoto bwana mimi nimempendekeza aitwe Sipendeki.
Shemeji nawe.
Huo jina gani sasa kumpa mtoto?
Shemeji?
Kwani majina, kwani kuna majina mabaya jamani?
Shemeji.
Hamna bana.
Mbona umempa jina mtoto, umempa amebeba dunia? Sipendeki.
Hilo Sipendeki labda nikwambie mimi marehemu bibi yangu wana Amina, Amina Mduru. Ndio aliniambia ukipata mtoto wa kike muite Sipendeki. Ukipata mtoto wa kiume mwambie sikujua. Sasa mtoto mimi lazima nimuite Sipendeki.
Lakini hoteli wewe ndio baba na ndio mwenye maamuzi ya mwisho.
Ni kweli.
Na mimi ninasema kwa siku ya leo basi wali upikwe ulike. Na ninasema jambo, yule jamaa alomdhulumu mwana dadangu yule dogo kajifanya mganga, nitamtafuta. Akarudisha hela.
Jamani bwana, kwa mimi nashukuru sana bwana. Yaani bwana mimi nilichopenda zaidi kwamba mtoto kafanana na mimi. Siwezi kuibiwa bwana.